Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kumekuwepo na hoja nzito kwenye mitandao ya kijamii ambayo kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba urafiki uliopo kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Hamisa Mobetto. Naweza kusema kwamba ni urafiki ambao kwa namna moja ama nyingine ni urafiki ambao ni wa faida. Kwa mfano tunaona katika ngoma kadhaa ambazo Tanasha amefanya, tunaona Hamisa Mobetto naye pia ameweza kuhusika kwa kiasi kikubwa. Sasa kwa namna moja ama nyingine wengi wanajiuliza kwamba hasa mashabiki wa timu Zari wanajiuliza kwamba Tanasha Donna Oketch haiwezekani kuwa na urafiki na mwanamke mwenzako. Yani kwa mfano kuwa na urafiki na Hamisa Mobetto ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limekuwa ni changamoto. Limekuwa ni changamoto kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hilo jambo linaonekana kama kuwa gumu kwa upande mmoja au upande mwingine. Sasa yeye mwenyewe ameamua kumposti Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake ya Instagram, na hii inaashiria kabisa kwamba anamkubali sana rafiki yake huyu na pia ni shosti yake ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa na msaada mkubwa sana kwake, pengine kwa ushauri, lakini pia kwa mambo mengi sana. Lakini sasa tunaona urafiki wake baina yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto umeweza kuleta shida kidogo. Umeweza kuleta shida kidogo, wengine wakiuliza kwamba inakuwaje? Inakuwaje ana urafiki na Hamisa Mobetto? Wengine wanaenda mbali wanasema kwamba pengine ni urafiki wa kinafiki. Kwa sababu wanasema kwamba Diamond akirudiana pengine na Zuchu na Zari, amekuwa na kawaida kwa namna moja ama nyingine kuweza kuonyesha kwamba yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch pamoja na huyu Hamisa Mobetto wapo karibu. Wanasema kwamba ni urafiki wa kinafiki kwa sababu sio urafiki ambao uko real. Kwa hiyo yeye ameamua kumfanyia upendo na Hamisa Mobetto na kuweza kumpost. Unajua kwanza, unajua kama mtu anakukubali au sio, ni rafiki ambaye mmetoka mbali au pengine kwa namna moja ama nyingine mmejuana, lakini ile real love manake kwa namna moja ama nyingine inaonekana through the eyes, kwamba we mwenyewe unayependwa unaona jinsi gani ambavyo vitu gani ambavyo unakuwa unafanyia na mwenzako. Kwanza kabisa tunaona Hamisa Mobetto yeye ni mbunifu wa mavazi, na ni mbunifu wa mavazi ambapo tunaona wasanii wengi sana wamekuwa au sio wakichukua nguo kwake, au pia amekuwa akidesign nguo za wasanii pengine kwenye location, kwenye shooting. Tunaona pia Hamisa Mobetto amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Lakini sasa kwa hii scandal sasa hivi inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Hamisa Mobetto urafiki wao ni wa mashaka sana. Yaani ni urafiki wa mashaka kwa sababu kwa namna moja ama nyingine sio urafiki ambao uko kweli au ni urafiki ambao wenye faida, ni urafiki ambao wa kumkandamiza Zari chini. Lakini sasa tunaona timu Zari wanasema hiyo yote kwa ajili tu ya kuweza kuwafanya kwamba watengane pengine, kwa sababu wenyewe wanakubaliana, wanatembeleana. Kuna wakati Hamisa Mobetto leo kutoka Tanzania akaelekea pale Kenya, na baada ya kufika pale Kenya akaanza kupiga picha pamoja na Tanasha Donna Oketch. Tunaona aliweza kufanya vitu vingi. Kwa hiyo tunaona kwa watu wengine imekuwa ni tatizo sana. Sasa mimi najaribu ku clear hiyo air au sio hiyo hoja kwamba urafiki huu unaweza ukawepo kwa sababu gani? Kwa sababu wote kwa pamoja walishakuwa na mahusiano na Diamond, na wote kwa pamoja tunaona Hamisa pamoja na Tanasha, kila mmoja anaweza kusema kwamba ana historia yake kwa Diamond. Tanasha ana historia yake na Hamisa ana historia yake. Hamisa alipata mtoto kwa Diamond anaitwa kwa jina la Dylan, lakini pia Tanasha mtoto wake ni Naseeb Junior NJ. Tunaona hawa wote ni baby mama wa Diamond, na pia Diamond katika kipindi cha Wasafi aliweza kusema kabisa kwamba ni wanawake ambao anawaheshimu kuliko kawaida, au sio? Anawaheshimu sana kwa sababu ni wanawake kwa namna moja ama nyingine wameweza kumpa heshima kubwa sana, na kwa namna moja ama nyingine anawaheshimu, lakini pia anawapa pole kwa yale ambayo yanaonekana kutokea katika mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii wamekuwa wakipitia kipindi kigumu, na mimi pia nikiwa kama shahidi.
Naona jinsi ambavyo wanapitia kipindi kigumu, hasa Hamisa Mobetto, kwa sababu Tanasha kidogo yeye sio mtu wa mitandao, lakini Hamisa kidogo anapitia kipindi kigumu. Lakini sasa kuna tetesi kwamba Hamisa Mobetto alikuwa anamroga Diamond na alimroga Diamond ili aweze kuachana na Zari. Ndo naweza kusema kwamba ndo pointi kubwa ambayo inamfanya Hamisa Mobetto asiweze kuelewana na Zari au na timu yake. Tunaona kabisa kwamba timu ya Zari tunaona kama hawamkubali kabisa Hamisa Mobetto, na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba hakuna upendo baina yao. Yaani kila mtu amekuwa akivutia upande wake, na kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba Hamisa Mobetto na Zari hawapatani na sio marafiki. Lakini kwa upande wa Tanasha tunaona mambo ni safi kabisa. Tanasha Donna Oketch kwa namna moja ama nyingine tunaona yeye hana noma. Kwa hiyo ni baby mamas ambao wameungana na kuweza kufanya kitu kikubwa. Kuna biashara nyingi, mfano Hamisa Mobetto ni mfanyabiashara ambaye ni international business woman ambaye anadeal sana na mavazi, lakini pia katika mambo ya fashion, lakini pia anauza sana nguo sasa za wadada, lakini pia tena madela. Lakini sasa tunaona kwa kweli ni artist anaimba, kwa hiyo tunaona imeweza kumsaidia kukutana na wasanii wakubwa, kwa mfano Rick Ross ambaye yuko chini ya Belaire, ambapo yeye ni naweza kusema kwamba ni kiongozi mkubwa sana wa kinywaji cha Belaire, lakini pia aweza kukutana na Belaire mwenyewe kule nchini Marekani, Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hii inaweza kusema kwamba inaweza inamfungulia milango mwenzake Tanasha Donna Oketch kuweza kucope with the environment ambayo ni soko la sasa, au sio la kidunia, au sio, kuweza kujiattach na watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kumsaidia kufika mbali, kwa sababu pia naye pia Tanasha ni artist mzuri kabisa ambaye kwa namna moja ama nyingine ana mafanikio yake pale 254, lakini pia kuwa na rafiki kama Hamisa Mobetto inaweza kumsaidia kufika mbali. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba friend with benefit, kwamba yeye ana madili mengi, ni ambassador wa Belaire, lakini pia tunaona ana ukaribu zaidi na mmiliki mwenyewe wa Belaire, alishaenda kule nchini Marekani, waishafanya interview, amemtambulisha kwa wasanii tofauti tofauti, lakini pia tunaona kujuana na watu wengi pia inaweza kusaidia kupata fursa ya kufanya mambo mengi. Lakini pia tunaona anaongea Kiingereza safi sana Hamisa Mobetto. Kwa hiyo tunaona kuongea na watu wao wakubwa ni sio kitu kigumu sana kwake. Amekuwa akifanya mambo mengi sana na pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba brand yake ni kubwa sana. Kwa hiyo sasa yeye sasa hivi ni expensive. Unaambiwa katika celebrity wa kike ambaye ni expensive, huwezi kumwacha kumtaja Hamisa Mobetto. Ni expensive kweli kweli kwa sababu yeye anaingia katika madili makubwa na anafahamiana na watu wakubwa sana. Kwa hiyo wewe unazungumzia kuhusiana na urafiki kati ya Hamisa Mobetto na Tanasha. Je, unazungumzia kuhusiana na maoni ya timu Zari ambao kwa namna moja ama nyingine hawatamani hata kuona hawa wawili wakiwa wanashirikiana? Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media. Hakikisha na subscribe, share, lakini comment.